Okay. Sead Ramovic sawa kaondoka, lakini Mzize yupo, Aziz Ki yupo, Pacome yupo, Injinia yupo. Tarehe 8 kwenye dabi ya Simba na Yanga, tabu iko pale pale. Ni kweli kaondoka, ni kocha mzuri mwenye mafanikio makubwa Yanga. Tangu amekuja hajapoteza mchezo wa ligi, mechi 6 akashinda zote, si 7. Lakini kitu kimoja niwaambie, hawa wafanyakazi wa kigeni wakija kwenye nchi zetu wanakuja kujitangaza. Jamani, mpira wa Tanzania ushakuwa juu, na especially Yanga inatusaidia sana kuitangaza ligi yetu. Kuna uwezekano hii ligi kupanda nafasi ya 4 ni Yanga anahusika, kwa sababu analeta wafanyakazi wenye quality kubwa, anawalipa pesa nyingi, wafanyakazi wanakuja kufanya mambo makubwa, inapelekea ligi kutangazwa. This time unaona CR Belouizdad imetuma mabilioni ya pesa kwa Yanga kuvunja mkataba ule kocha. Sio jambo dogo, inabidi tuwapongeze wananchi kwa kazi nzuri anaofanya. Sead Ramovic yule ni mfanyakazi, anaangalia maslahi. All in all, mapenzi hapo, lakini hela ni kitu cha kwanza. Kaangalia hela akatembea. Hata kama ningekuwa ni mimi bro, kila mmoja atakula alichokitafuta.